Tumefundishwa hapa kwamba Yesu anarudi.
We have been taught here that Jesus is coming back.
Na ni kweli Yesu anarudi.
And it's very true, God is coming back.
Lakini kabla Yesu hajarudi, inafaa tuandaliwe kwa kurudi kwake.
Before Jesus to come back, we need ourselves to be ready for him.
Kunazo vitu ama mambo
There are so many things
ambaye yanafanya mwanadamu asisongee karibu na Yesu ambaye anarudi.
that as human being hinder us known as to come close to Jesus who is coming back.
Naenda kufundisha kuhusu uovu wa mwanadamu.
I'm going to talk about the fearing of human being.
Tuko katika mafundisho, kumaanisha utajibu swali na utauliza swali,
We are in teachings. That's mean you will answer question and we also ask question.
na mimi pia nitakuuliza swali.
And I too, I will ask you a question.
Nikiuliza swali ya kwanza,
If I may ask the first question, what is fear?
uovu ni nini? Kwa haraka tu kwa yule ambaye anajua,
Very quick, if you know, kindly.
manake tunataka tujifunze kwa uovu wa mwanadamu.
Because we want to learn the fear of human being.
Mwanadamu naye ni wewe
Human being is me and you.
na ni mimi pia.
It is me and you.
Lakini uovu ni nini ambaye mwanadamu anafanya?
What is fear? That human beings does.
Yes, ni dhambi.
Ni dhambi.
It is sin.
Dhambi.
Sin.
Uovu ni dhambi.
Sin.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumejibiwa pale, uovu ni dhambi.
We have been told that fear is sin.
Mwingine
Praise the Lord.
Amen.
Sin is something that contradicts the word of God, that goes against the will of God.
ni ile jambo ambayo iko kinyume na mapenzi ya Mungu.
It is a thing that goes against the God's will.
Mwingine wa mwisho
Uovu ni kufanya jambo lolote kinyume na ufalme wa Mungu.
ni kufanya jambo lolote kinyume na ufalme wa Mungu.
It is doing against God's will.
Wote tumepata.
All of us have get.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tunataka tuzungumzie hiyo.
Now we want to talk on it.
Uovu ilianza kitambo,
Sin started long time ago.
kama hujazaliwa, kama sijazaliwa,
Before me and you were born.
na ilianza kwa wanadamu wa kwanza ambao waliumbwa.
It started with the first human being creation.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao ndio walianzisha uovu huu.
Those were the people who started this sin.
Sisi pia tukakuja tukaingilia katika uovu huo.
Even us, we come and chip in the same sin.
Wacha tusome katika kitabu cha Genesis chapter 4 verse 3
Let's read from the book of Genesis 4 verse 3 to 7.
to 7. Msomaji ataenda kwa haraka manake masaa yangu ni chache mahali hapa.
Kindly the reader on toes.
Genesis chapter 4 verse 3 to 7
Basi kitabu chake cha Mwanzo mlango wake ni wa 4 mstari wake mdogo ni wa 3.
hadi 7.
Nasema namna hii: Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Mstari wa 4, Habili naye akaleta wazao wake wa kwanza, wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Mstari wa 5, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Mstari wa 6, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, na usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the God.
Wacha tuombe.
Let's pray.
Mtakatifu, tunasema ni asante asubuhi, maana umekuwa Mungu mwaminifu juu ya maisha ya mwanadamu. Ni kweli Bwana unatupenda, ndio maana yake Bwana kila wakati unatuonya kupitia maandiko yako.
Tuko mahali hapa Bwana, fungua masikio yetu ya kiroho Bwana, ili neno lako Bwana linapokuja masikio lisikie na lilingize katika roho yetu, ili tusije tukakutenda dhambi. Ebeneza, pokea sifa na utukufu. Wache neno lako litukuzwe. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunapata kwamba kulikuwa na watu wawili.
We get that there was two women.
Kunaye Abeli na kunaye Kaini.
We have Abel and Cain.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niende polepole na nitaenda kwa haraka.
I want to go step by step and be moving harshly.
Biblia inasema kwamba hao watu wawili walikuwa wanatoa dhabihu mbele za Mungu.
Bible is telling us that these two people were giving sacrifice to the altar.
Na walikuwa wanatoa, kila mtu alikuwa anatoa vile roho yake ilikuwa inataka.
Everybody was giving the how his heart is in need.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapata ya kwamba Abeli alitoa zake na Kaini pia akatoa zake.
We find that Abel gave his, also Cain also gave his.
Sitaki utoke kwa mada.
I don't want you to come out of topic.
Mada yetu ni uovu wa mwanadamu.
Our topic is sin or fear of human being.
Hapo ndio uovu ilianza.
That's where the fear or sin started from.
Unapata kwamba Kaini alikuwa na wivu kwa Abeli.
You find that Cain or Abel has got sin. Has got?
Uovu ya kwanza ni wivu.
The first sin is being selfish.
Yaani nyiego.
It is being selfish.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wivu.
Selfish.
Kaini alikuwa na wivu kwa Abeli.
Abel was having jealousy to Abel.
Kwa sababu ya mambo mazuri ambayo Abeli alitendea Mungu.
Reason being the goodness that Abel did to God.
Mimi na wewe tumeokoka.
Me and you, we are being born again.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mtu ambaye ameokoka kama wewe, anafanya kazi ya Mungu kama wewe, ambaye anaabudu na wewe, akifanya kitu mzuri unaona wivu.
The problem we have, we as believers, that when somebody does good thing according to God, we have jealousy towards him.
Tunasema kwamba
Then we come and claim
oketore
is deceiving himself.
Anajifanya.
He's deceiving himself.
Hallelujah.
Amen.
Kazi ya Mungu kuna kujifanya.
God's glory that is to be deceiving.
Kazi ya Mungu, swali, kuna kujifanya katika kazi ya Mungu?
If I may ask, is there deceiving in the God's job or work?
Mbona mimi na wewe hata kama tujatamka huwa tunasema kimoyo, huyo na anajifanya.
Why it is me and you, even before we talk into ourselves, we say that somebody is deceiving himself.
Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba Abeli na Kaini walifanya kazi ya Mungu na ilikuwa moja.
Bible is telling us very well that Cain and Abel did God's work and it was once.
Moja tu ndio walifanya ya matoleo.
It was once of sacrifice.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unapata kwamba Abeli Mungu alikubali.
But you find that Abel, God accepted him.
Lakini ya Kaini Mungu hakukubali.
But Cain, God never accepted him.
Kuna kibali katika kazi ya Mungu.
There is what we call glorifying to God.
Wakati unafanya kazi ya Mungu, hata kupanguza tu mahali hapa,
At time you are doing or dedicating yourself to doing God's job, even mopping.
jua kwamba kuna kibali.
No, there is something called acknowledgement.
Kuna vile Mungu anakubali kazi ambayo unamtendea.
God acknowledge whatever you does to him.
Lakini shida ingine iko mahali hapa.
There is another problem here.
Kiburi.
We call it pride.
Kiburi. Bwana Yesu asifiwe.
Pride.
Unajua wakati Mungu anainua mwanadamu spiritually,
You know when God raised somebody spiritually,
anamuinua mpaka physically,
he also acknowledge him physically.
kwa sababu ya kazi ambaye huyo mtu anatendea Mungu.
Because of the good job he does to God.
Lakini kunaye kitu ambaye inajiita kiburi.
But there is this thing called pride.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ameimba ama nimeimba vizuri mahali hapa, utukufu ikashuka.
When at time I sing very well, the glory dance upon me.
Badala ya kupatia Mungu utukufu,
Instead of giving God praise, it is now me giving myself acknowledgement.
mimi ninaanza kujisifu. Mnanionangaje?
How do you see me?
Si niko na sauti?
I have a sound.
Sinaimbanga mpaka watu wa dance mpaka watoe jasho.
I can sing until people come to sweat.
Nimesahau ya kwamba hiyo ni kazi ya Mungu.
I am forgetting that is the God's work.
Weakness of men.
Uovu wa mwanadamu
Fear or weakness of man.
ambaye inafanya mwanadamu hata kama Yesu anarudi,
That leads us, even human being, even Jesus is coming back.
huenda mwanadamu ambaye anaabudu kila Jumapili akakosa kuenda na yeye.
It might fall that us being serving every Sunday might fail to go with him.
Mwisho inasema hivi,
At the end says like this.
inasemaje?
Mstari wake wa 7 anasema hivi: kama ukitenda vyema hutapata, je, hautapata kibali?
Wa mwisho
Na usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, lakini yapasa uishinde.
Haleluya.
Amen.
Si ukitenda mema, si kuna kibali?
If you does good, there is what we call acknowledgement.
Lakini ukitenda maovu,
But when you do upside down, sin.
dhambi Dhambi inakungojea.
Sin is waiting for you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamama, Bwana asifiwe.
Women. Amen.
Unasaidia mtu kitu,
You help someone with something.
kesho unasikia kule.
Tomorrow you'll start spreading it out.
Yesu, umetenda mema kwa kupatia mwenzako kitu, lakini dhambi imekusongea kwa kutangaza jambo hilo.
Though you have done good by giving someone something, but sin has come close to you because of spreading it out.
Je, umeshinda dhambi hilo?
Though have you win that battle?
Biblia inasema ya kwamba tujaribu tuishinde, tujaribu kushinda dhambi.
Bible tells us very well. Let us try to be the winner. Let us set with the winner of the sin.
Mungu anazungumza na wale ambaye wanamjua,
God is talking to those people who acknowledge him.
azungumuzi na wale ambaye bado wanataka kuhubiriwa wokovu.
He does not talk or avail himself to those who still want to be
Anazungumza na wale tayari wako katika wokovu,
He is talking to those who are ready already in salvation,
ambaye wameingia kwa gari ya wokovu na wanaenda.
who are sailing the same boat with him.
Kitabu cha Ephesians chapter 4 verse 17.
Book of Ephesians 4:18, 17, sorry.
17. Inafaa uanze kujichunguza polepole.
It is a time so that you can dedicate
Unajichunguza polepole ndani ya moyo wako.
Dedicate yourself.
Kitabu chake cha Waefeso 4
17 inasema nini?
mstari wake mdogo wa 17. Basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao.
Haleluya.
Amina.
Biblia inatuonya.
Bible is warning us.
Inazungumza nawe na inazungumza na mimi.
It is talking to you and to me.
Biblia anatuambia kwamba sasa tusinende jinsi watu wa ulimwengu wanavyonenda.
Bible clarifies We need not to reason the way the people of earth
Mwandishi anajaribu kusema nini?
Writings are trying to tell us.
Anajaribu kutuambia kwamba tunafaa tuenende katika mapenzi ya Mungu.
It is clarifying that we need to talk in the likeness of God.
Ukiongea, ongea kama mtumishi wa Mungu.
If you talk, talk like a servant of God.
Ukitembea, tembea kama mtu wa Mungu.
If you walk, walk like a servant of God.
Ukivaa, vaa kama mtu wa Mungu.
If you dress, let your dressing code be like that of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapata wengine tukiwa kanisani jinsi tulivyo.
You find us when we are in church the way we are.
Tumeokoka.
We are born again.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the God saints.
Haleluya.
Amen.
Tena akikusalamia, akisalamia mtu anasalamia kama amenyenyekea.
When he greets someone, he greets with a lot of human.
Lakini ukirudi mali yako peke yake.
But when you find him lonely, Amen.
Haleluya. Ako na matusi kubwa kubwa ya ajabu.
He has got big abuses.
Mpaka useme kwamba huyu ameokoka kweli.
Until you question yourself, is this person born again?
Ako na wivu kweli kweli.
He has got pride or jealousy.
Haleluya.
Amen.
Ako na mabishano kweli kweli.
He has got competitions.
Vitu za ulimwengu ndio tunafanya.
Things of earth that we normally do.
Vitu ambayo watu ambao hawajaokoka wanafanya ndio sisi tunafanya.
Things that those people does not born again did is what also did.
Tunasema ya kwamba Mungu anaangalia moyo.
Then we claim God is looking for our souls.
Yes, Mungu anaangalia moyo.
Yes, God is looking for our souls.
Na kila kitu ambaye inatendeka kwa mwili inatoka ndani ya moyo wa mwanadamu.
But everything that happened from our body comes from our souls.
Sasa vitu ambaye inatendeka kwa ambaye inaonekana kimwili iko ndani.
Things that are visible, it is in heaven.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwamba Tusitembee kama watu wa ulimwengu.
Bible clarify like that. Let us not walk like the earthly people.
Tembea kama mtu ambaye ameokoka.
Walk like a born person.
Wacha ukitembea ujulikane kama umeokoka.
Let when you walk, let people reveal that you're born again.
Unajua Peter, Peter alikuwa karibu na Yesu sana.
You know Peter. He was so close to God.
Akakuja kufanana na Yesu kabisa.
He come and symbol Jesus.
Ambapo hata wakati alikuwa anamkana Yesu,
When a time he
walikuwa wanasema ya kwamba hata kutembea kwake ni kama yeye,
was saying, the way he walk resembles Jesus.
hata kuongea kwake ni kama yeye.
The way he talk resembles Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inafaa sisi tutembee kama Yesu Kristo,
It is our mandatory to walk like Christ
tuzungumuze kama watu ambao wameokoka.
so that we can talk like born again.
Kuna vitu ambaye ninaenda kusoma ambaye itatuongoza katika kuenda katika ufalme wa mbingu,
There are some readings that I will read that will lead us to heaven.
ambaye wewe na mimi ambaye tumeokoka
It is about me and you have been born again.
tukifanya, tukifuatilia, tukiwa katika ulimwengu huu, tukimngojea Yesu Kristo aje atuchukue,
When we did, when we follow, when we are in this earth, when we are waiting for Christ to come and take us,
tukingojea Yesu atuchukue, itatuongoza jinsi ya kutembea.
when we wait for him, it will direct us the way we will walk.
Najua hakuna mtu anataka umasikini,
I know there's nobody want what called poor.
ama nani anataka kuwa maskini?
Who want to be poor?
Kila mtu anataka vitu mzuri.
Everybody need good things.
Kunazo jambo ambaye tukitenda
There are some things that when we did,
hatutawahi kuchekwa.
we will never be laughed at.
Haleluya.
Amen.
Unajua tumeokoka lakini tunachekwa.
No, we are born again, but people are still laughing at us.
Mimi kuna wakati nilikuwa namtumikia Mungu
There is a time I was serving God,
na Mungu alinipatia kibali ya deliverance.
and God gave me acknowledgement of deliverance.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kuna siku nilikwama na mtoto akitaka kuingia kidato cha kwanza.
There was a time I was married with my son or daughter when they want to enter in the secondary institution.
Na huyo mtoto alikuwa amependa Mungu na saa zingine hapendi Mungu.
And the child liked God.
Na mimi nilikuwa mtumishi wa Mungu, nilikuwa mhubiri.
By the time I was a servant.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtoto alipokwama akaanza pepo akaingia kwake kuanza kuniuliza maswali ambayo haifai.
That time devils come questioning me many questions that I could not answer.
Akaniuliza, mama, kila wakati nakuona ukienda unahubiri unafanya kazi ya Mungu,
He asked me, every time I see you serving God,
mbona Mungu wako huyo asikusaidie?
why does your God come to you and help?
Nikamuuliza, Mungu wangu anisaidie kufanya nini?
Then I asked him, why can my God come help me to do what?
Mbona Mungu wako asikusaidie unipeleke shule?
Why can't your God help me to take the child to school?
Pepo akanicheka kupitia mtoto.
Devils come laughing through the child.
Na hiyo wakati nilipata nimetoka maombi ya kufunga ilikuwa siku 3.
That time it find when I was from praying and fasting of 3 days.
Akaseka akasema kwamba mimi haoni maana ya wokovu.
Then he said that this lady does not see the reason of being born again.
Manake watu ambao wameokoka ndio wanateseka.
Reason being the people who are born again is the people who posing different challenges.
Akaendelea akaniambia, mama, unajua vile watu wanakucheka hapa nje,
He continues saying that if you know how people are laughing at you outside,
wewe ungefanya mtoto aje?
how will you do if it could be you?
Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wanaweza kukukejeli
People can judge you and you're born again.
na umeokoka, hata mtoto wako, hata bwana wako, hata bibi yako.
Be it your wife or your spouse.
Ayubu alimwambia tu si Mungu.
Job was told to abuse God.
Mke wa Ayubu aliambia Ayubu atusi Mungu
His wife advises him to abuse God
kwa sababu ya mateso ambayo Ayubu alikuwa anapitia.
because of the struggling he was going.
Lakini ukifuata mambo haya katika Second Chronicle chapter 7 verse 14,
But when you follow these things according to the book of Chronicles,
mambo yote ambaye pepo ameweka mbele yako maovu yatapita.
anything that devil acknowledge in you shall come to pass.
Niliangalia mtoto nikamwambia, wacha tu, Mungu wangu naenda kumuona.
I examine a child and say that live, God will work.
Nikaingia bedroom nikapiga magoti nikaambia Mungu, umesikia vile pepo amekucheka.
I enclosed myself in a room and said to God, you have heard how devil has been laughing.
Mimi sijachekwa bali wewe ndio umechekwa.
I have not been laughed, but it is you.
Ni sawa Mungu, kama unataka uzidi kuchekwa ni sawa,
It is okay when you want to be continue to be ashamed.
kwa sababu wewe ni Mungu nami ni binadamu.
Reason being you are God and I'm a Being.
Wewe ndio uliumba, mimi sikuumba.
You are the one who created, but not me.
Mimi niliumbwa, bali wewe hukuumbwa.
You the one who created, but me, I'm just a creator.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninaongea hii nikingojea Second Chronicle chapter 7 verse 14.
I'm talking as waiting for you to open the book of Second Chronicles.
Nikaambia Mungu, Mungu, sasa mimi nimetoka.
Then I told God, me have exited.
Mtoto huyo ataenda shule ni shida yako.
The child will go to school, up to you.
Asipoenda pia ni shida yako.
If it does not, it is up to you.
Bwana asifiwe. Kwa unyenyekevu ambaye nilinyenyekea, ambaye sikujibu mtoto hata kitu moja.
Due to politeness, I never argue with a child.
Usiku simu nasikia inalia.
At night, Phone rang.
Haleluya.
Amen.
Kushika simu.
To receive the call.
Umepeleka mtoto shule?
Have you taken child to school?
Bado.
Not yet.
Shida iko wapi?
What is the problem?
Pesa.
Money.
10,000 itakutosha?
15, 10,000 would be enough.
Ndio.
Yes.
Chukua.
Take it.
Adui yangu ambaye hakuwa anazungumza na mimi.
Our enemy that were never talking to me.
Wakati utafuatilia mambo za Mungu, Mungu atafanya maadui zako wakulishe.
The time you follow whatever tell you, your enemy will come and feed you.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema nini?
What does the Bible says?
Mambo ya Nyakati wa Pili ngapi?
7:10 14.
7 14 anasema namna hii.
Taenda tu pole pole.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wangu walioitwa kwa jina langu.
My people who are called by my name.
Watu wa Mungu ambaye Mungu amewaita kwa jina lake.
The people of God whom called by his name.
Haleluya.
Amen.
Wewe ambao umeitwa,
Those who are called.
Mimi nimeitwa.
Me have been called.
Ndio kwa maana tuko mahali hapa.
That's why we are gathering here.
Sasa Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina la Mungu,
Now Bible clarifies. If my people were called because of my name, What are they doing?
wanafanya nini?
Watakapojinyenyekeza na kuomba.
Haleluya.
Amen.
Watakapojinyenyekeza.
When they humble and And pray.
pray.
Kunyenyekea.
To humble.
Wakati wanasema kunyenyekea, unaelewa nini?
When they say being humble, what does you understand?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaelewa nini wanaposema kunyenyekea?
How do you understand the word being humble?
Hebu mtu aniambie kunyenyekea ni nini ama wanafanya nini?
Can someone clarify what is this being thing called being humble?
Kwa sababu Biblia inasema wakati watakaponyenyekea.
Because Bible clarify very well that when you be humble.
Huenda tunadhani huwa tunanyenyekea na kumbe huwa tunyenyekei.
At times you might thought that we are being humble, but yet you are not.
Kwa sababu hatujui kunyenyekea ni nini.
Reason being we does not understand the meaning of being humble.
Kunyenyekea huu unaelewa nini ndani?
Let me hear from you. What is this thing called being humble?
Kunyenyekea.
Being humble. Anybody?
Tuko mahali hapa. Hebu inua mkono wako kama uko.
Are we together? We are selling ourselves.
Ama tunalala. Bwana asifiwe.
Amen.
Kunyenyekea.
Being humble.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kunyenyekea ni ya kwamba kitu yoyote unapoiona kuipea heshima, ani ama mtu yoyote anapofanya kitu unampea heshima. Alafu kwa upande mwingine ni ya kwamba kama kitu imefanyika usikuwe mtu wa kuchukulia haraka. Unafaa kuwe mnyenyekevu kwanza na ujue vile hiyo kitu inafaa isoloviwe.
Yes. Kuna mwingine? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kunayo? Yes.
Praise God.
Amen.
In other words, also being humble is recognizing God as everything in your life.
Kutambua Mungu kwa kote kwa maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Nijibu sawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini wacha tutumie jambo hili.
Let us use this for now.
Kujifanya bure.
To pretend or to dedicate.
Kujifanya bure.
To be there, in other words.
Aya, soma inasema nini? Sasa tumeipata, si ndio?
Now we are heading somewhere.
Tumepata kunyenyekea, si ndio?
You have get the meaning of being humble.
Kujifanya bure ama Zile zingine zilizosemwa.
To lower your dignity.
Biblia inasema nini?
Itakapo watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni Na kuwasamehe dhambi yao Na kuiponya nchi yao.
Amina. Wacha hapo. Haleluya.
Amen.
Yaani wakati wamenyenyekea wakiomba.
The time you be humble while praying.
Si tunaenda kuomba leo.
We are going to pray today.
Biblia inasema tutakaponyenyekea tukiomba.
Bible clarifies that what time we will be humble while praying.
Sio kuomba tukiwa na kiburi.
Not praying while having pride.
Ah, saa hizo sasa unaomba na Kiingereza.
That time you pray in big English.
Unaomba ukitembea umeweka macho.
You pray while your eyes are out.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaangalia watoto na unaomba.
You are examining children the way you are playing.
Unaomba Mungu ni asante.
So that you are praying that God is thank you.
Wewe nitakuchapa.
That I will beat you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo sio kunyenyekea.
That is not what called being humble.
Kunyenyekea unajifanya bure na unapiga magoti yako chini.
Being humble, it is just to grace or to lower your dignity.
Inaonyesha kwamba Mungu, nimejifanya bure mbele zako, maanake mimi ni mwenye dhambi.
It shows that God, I've come before you, I'm a sinner.
Biblia inasema tukinyenyekea tukiomba.
Bible says that whenever we be humble while praying.
Inasema nini?
What does it say?
Inasema hivi. Anasema namna hii akirudia. Ikiwa watu hawa watanyenyekea na kuomba na kuacha uovu wao.
Haleluya.
Amen.
Unaomba na unawacha uovu wako mbele za Mungu.
You pray and you leave your fear to God.
Unaacha uovu.
You pray and you leave your fear to God.
Uovu ambao uko nayo katika ndani ya moyo wako kwamba fulani naye aliniongelesha vibaya, siwezi nikamsalamia.
Fear or sin that you own, that so and so talk to me negatively.
Uovu ambao unawacha ukisema kwamba mimi ndio najuanga kufanya hii.
Sin that you live, that you, when you claim that I'm the one who is better to do this.
Uovu unawacha ukisema kwamba babangu mdogo alichokoza mamangu na ni mjane, lakini nimemshikia Mungu, nimemwachia.
Sin is to do away with cutting grudge to different type of people.
Uovu unawacha ukisema kwamba mali ninafanya kazi, kuna mtu ananichukia, ananichochea, lakini Mungu nimemwachia.
To leave sin is to forgive somebody.
Unaomba ukiwacha uovu.
You pray as you dedicate.
Wakati ushanyenyekea umejifanya bure.
The time you are humble, you resemble nothing.
Sasa unaanza kuacha uovu.
Now you start living alone sins.
Uovu ambao unasema Mungu, jana nilisengenya, Mungu unisamehe.
Since that saying that yesterday I sinned, today forgive me.
Hata kuna wengine wanasema fulani huwa namchukia sana.
There are many people that saying so and so I hate him.
Na hata ukimuuliza ameshakufanyia nini, anasema hata sijui.
Even if you ask him what does he does, he say that I don't know.
Ukinyenyekea, ukiomba Mungu unaanza kuacha uovu kama hayo.
If you pray while you are humble, we live, you forget those kind of things.
Biblia inasema nini?
Amen.
Inaendelea ikisema namna hii. Ikiwa watu hawa watanyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao.
Haleluya. Wakati unaacha uovu wako, Mungu anasikia kutoka mbinguni.
The time you leave your sin, God adds from heaven.
Mimi ndio nimesema.
It is not my rate.
Anasikia kutoka wapi?
He listens from heaven.
Kutoka mbinguni.
Yes.
Na anatusamehe dhambi zetu.
And forgive us our sins.
Anaanza kutuosha.
Then he starts cleansing us.
Kwa laana za ukoo.
Through the curses of The curses of the ancestors.
za mababu. Ambaye imeshika miguu kama kamba ambaye imefungwa nayo ng'ombe.
That has trapped us like the rope that has tied with the cow.
Unazungukianga tu hapo.
You only rotate. We call it zero grazing.
Bwana Yesu asifiwe.
Or rotational grazing.
Akiona tu kidogo unataka kupenya.
When he will see you want to escape, He will arise.
ameinuka. Kazi hakuna.
No job.
Haleluya.
Amen.
Wakati Tunaomba tukiwa tumenyenyekea, Mungu atasikia kutoka mbinguni
The time we pray when we are humble, God will hear from heaven.
na atatufungua kwa minyororo za shetani.
Then He will open us or will break the ropes of the devils.
Kuna wengine tumeogopa hata kwenda nyumbani
There are so many of us who are afraid even to go back home.
na tumeokoka.
Then we call ourselves we are born again.
Tunasema kwamba huko nyumbani kuna uchawi.
Then we say back at home there are some of witchcraft.
Yes, uchawi iko, lakini ukiwa unaomba na Mungu anasikia.
Yes, truly they are. But when you pray and God listens to you, Praise God.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna uchawi ambaye inaweza ikakushinda.
There is no any witchcraft can defeat you.
Uchawi inatushinda manake tuko vuguvugu.
Sins or witchcraft defeat us because we are shaky.
Tuko kwa Mungu, tuko kwa shetani.
At times we are at God, at times we are at the devils.
Haujui, hatujielewi tuko wapi.
We don't have self definition.
Lakini tukiwa na kwa Mungu, Mungu atatuongoza kwa kila kitu
But when we come to God, God will direct us to everything and will listen to us.
na atatusikia. Wacha nimalizie kwa huu shuhuda na Mungu atatubariki.
I will conclude with this testimony.
Kuna